Amekuwa akipitia maisha ya shida baada ya kupoteza mkono wake na pia alipoteza wazazi wake wote wawili. Wakati huu alikuwa na umri mdogo sana, huku akihangaika na maisha, na baadaye alikumbwa na changamoto. Wakati wa kujifungua ulipofika, aliishia kujifungua watoto waliokufa, jambo ambalo lilitokea mara mbili mfululizo, na alikuwa ameshaanza kukata tamaa, na pia alikuwa na mawazo ya kujiua, lakini anamshukuru Mungu ana kaka ambaye yuko naye bega kwa bega akimsaidia kwa kila jambo, na amesema hatakuja kumwacha dada yake hata iweje. Leo tumewatembelea katika kijiji hiki cha mbali na watatuelezea zaidi kuhusu maisha yao, na hii ndiyo hadithi yao. Annunciata alizaliwa mwaka 1980 na alizaliwa bila tatizo lolote, na bahati nzuri alikuwa katika familia yenye furaha, lakini furaha hiyo haikudumu. Akiwa na umri wa miaka 12 alipoteza wazazi wake wote kwa njia isiyoeleweka. Waliachwa wakiwa ni wadogo sana na walishaanza kukata tamaa ya maisha, kwani hawakuwa na uwezo wa kujitafutia riziki. Ndugu hao wawili walianza kujitegemea wenyewe, japokuwa ilikuwa ni ngumu kwao. Augustini ambaye ni kaka alikuwa akihangaika kutafuta riziki ili waweze kuishi. Siku moja Annunciata akiwa jikoni anapika huku akilia baada ya kukumbuka mambo mengi wanayopitia. Kwa bahati mbaya aliangukia kwenye moto na kupoteza fahamu. Akaanza kuungua hadi mtu alipokuja kumuokoa. Alichukuliwa na kukimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Madaktari walijaribu kumtibu, lakini karibu mwili wake wote ulikuwa umeharibika kwa kuungua kila mahali, kuanzia usoni, kifuani, mgongoni na hata mkononi. Alitibiwa na baada ya siku kadhaa alirudi nyumbani. Augustini mwenye umri wa miaka 59 anasema wakati anatokea hayo yote, yeye alikuwa kazini, na aliporudi nyumbani, jirani akaja kumwelezea kila kitu kilichotokea. Miaka miwili baada ya matibabu, walidhani kila kitu kilikuwa sawa, lakini mkono wake ulianza kuoza huku ukiwa na maumivu makali. Hali hiyo ilizidi kuwa mbaya na wakarudi hospitalini. Madaktari walipochunguza mkono huo, walikuwa na suluhisho moja tu ambalo lilikuwa ni kuukata. Basi mkono ulikatwa, na hivyo ndivyo mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 42 alivyopoteza mkono wake wa kulia. Tukirudi kwenye maisha ya Augustine, baadaye alipata mwanamke ambaye walipendana sana na pia walikusudia kufunga ndoa na kuwa na familia. Sasa yeye ni baba wa watoto watatu, lakini ni lazima amtunze dada yake siku zote. Kutokana na umaskini na kutokwenda shule, wote bado wanatatazika katika maisha. Augustini ndiye mtu pekee anayemtunza dada yake ili aendelee kuishi, kwa sababu hawezi kufanya chochote, hata kupika. Kwani tangu siku ile alipofiwa na wazazi wake hajawahi kuwa sawa hata kidogo, na pia ni kama ana kiwewe kinachomsumbua. Na licha ya kuwa na umri wa miaka 42 hakuwahi kuwa na mwanaume kipindi chote hiko, na hata dalili ya mwanaume huyo kumfuata haikuwepo, na inaonekana kama atakuwa single siku zote. Kaka huyo anasema huenda dada yake sasa hivi angekuwa na mtoto, kwa sababu kulitokea mvulana ambaye alikubali kumpa ujauzito, na kwa bahati nzuri akapata ujauzito, lakini baada ya miezi 9 akiwa amejiandaa kumpokea mzaliwa wake wa kwanza, mtoto alikufa, na jambo hilo lilimfanya ahisi kama yeye ni mtu wa mikosi siku zote. Mwanamke huyu akapata mimba tena kwa mara ya pili, lakini ukweli ni kwamba alikuwa na bahati mbaya, kwani alijifungua mtoto aliyekufa, na haelewi ni kwa nini amezaa watoto wawili mfululizo ambao wote wamekufa. Na jambo hilo limemwacha katika huzuni kubwa mpaka hii leo. Mwanaume huyu anatakiwa kufanya kazi kwa familia mbili, na maanisha familia yake na mke na watoto pia. Pia huwa anakuja hapa kila siku kumwangalia dada yake na kufanya kila linalowezekana ili awe na furaha, na kubwa zaidi ni kumpatia chakula. Mwanaume huyu anasema kuwa dada yake anahitaji matibabu hasa ya kisaikolojia kutokana na kile kilichotokea miaka iliyopita, na anatumai kuwa hiyo inaweza kubadilisha maisha yake, kwani anaweza akapona ufahamu wake na kusahau yote yaliyotokea. Mwanaume huyu anasema kuwa katu hatokata tamaa kwa dada yake, kwani anaamini kila jaribu lina mlango wa kutokea. Lakini makovu aliyokuwa nao mwilini mwake mara nyingi huwa yanamuuma sana na kumfanya asipate usingizi, na hilo pia linahitaji fedha kwa ajili ya matibabu ya hali ya juu ambayo wao wameshindwa kumudu, na ndio maana wako hapa wakiomba msaada kwa ajili ya matibabu ya mwanamke huyu. Unaweza kumsaidia kwa kuchangia kupitia linki iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa, au unaweza kuwapigia direct kupitia namba ya simu ambayo tumeiweka kwenye comment ya juu kabisa. Asante kwa kutazama.
Na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.